بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا، وله انتقى من خلقه ومجدا، ولم يعظم مثل طه أحدا. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuweza kuhudhuria katika hadhara tukufu ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie min almaqbulin katika hadhara kama hii. Kwa hakika sikutaraji kuwa mimi nitaambiwa nisimame katika hadhara ya maustadhi na walimu zetu wengi walioko hapa, lakini kama alivyoniambia Habib Muhdhar, yaghtanim alfursa, inshallah asa kufuata amri hiyo na kupata nadhara kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, na sisi atujalie tufuate nyendo zao inshallah ta'ala. Ikhwat aliman, sisi tuko katika hafla kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad ana jawanib nyingi kuzungumziwa, lakini moja katika jawanib ambazo kwamba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala amemsifu nazo na yeye mwenyewe akajisifu nazo ni sifa ya ilmu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Al-Qur'an Al-Karim, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi, kisha yafuata mengine, wayuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Tunaona katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika kazi kubwa alizokuwa nazo Mtume Muhammad ni kazi ya kuwafundisha maswahaba, ni kazi ya kutoa ilmu, ya kufundisha ilmu. Na ndio yeye mwenyewe akaja akajisifu akasema, innama bu'ithtu muallima, mimi si lengine, nimetumwa kuwa mimi ni mwalimu mwenye kusomesha. Na yeye ndo afdal muallim na afdal mudarris. Akatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Akatuhimiza sana kuwa sisi ummat Muhammad tuwe ni watu ambao kwamba tuwe mstari wa mbele katika ilmu. Na haya Mola Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha katika Qur'ani aliposema aya ya kwanza kuteremka akasema iqra, soma. Na wasema mufassirun waliotafsiri Qur'ani kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri hapa, hii ni fi'li iqra, lakini hakuna maf'ul ama hakuna chenye kusomwa ni kipi, akaweka open, soma unachotaka wewe, lakini iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na hapa twapata funzo sisi leo, ulimwengu wote leo, Waislamu wa leo ambao tumekuja tukagawanyiwa, tukaambiwa kuna elimu yaitwa elimu ya dunia na kuna elimu yaitwa elimu ya dini, ambapo asli na hakika elimu zote ni za dini. Elimu zote ni za dini, iwe ni biology, iwe ni chemistry, iwe ni mathematics, iwe kitakachokuwa, zote ni za dini. Na kuthibitisha haya Mungu katika hii sura ya kwanza aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana. Jambo la kwanza kutaja ilmu ya kwanza antaja biology, khalaqal insana min alaq, nini fiqh, min alaqi ni sira. Tuambie khalaqa al-insana min alaq ni elimu ya biology ambayo kwamba yaingia kwa jumla katika elimu ya science, lakini sisi leo tumeiacha tusema hii si zetu, hizi za wazungu na kadha na kadha. Katika suratu Abasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba. Zote hizi ni elimu gani? Lakini sisi tumedanganywa tukaambiwa kuna elimu mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia. Sasa pamoja na kuwa elimu zote hizi za dini, baada ya kudanganywa tukadanganyika kuwa kuna elimu ya dunia ambayo wafaa tuipate kipaumbele. Hii elimu ambayo kwamba tumekubali ni ya dini, sisi tumeiacha nyuma. Leo skuli zimefungwa, watoto wote wako nyumbani. Wangapi wanakwenda madrasa? Leo tushamaliza mtihani nafikiri jana class 8. Ilikuwa wako busy hawai madrasa class 7, class 8, sasa skuli zishafungwa. Kuna fikra gani mzazi anayo Na mwalimu aliokuwa ni wake wa madrasa anayo, na sisi kwa jumla masuala yetu sote. Kuna fikra gani wampangia watoto hawa katika program hii ya holiday? Manake lazima tuende na asri inavyokwenda. Kuna mambo mengine lazima tukubali kubadilika. Hatuwezi kubaki na uslubu ule ule miaka yote, nenda miaka rudi. Risala ni moja, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusul, lakini risala yatajaddad. Mungu asema wama arsalna min rasulin illa bilisani, kila zama zina lisani yake. Na leo ikiwa tunataka watoto wetu wapende masomo taalimu ya dini, lazima na sisi tuwe na uslubu wa tajdid katika taalimu. Lazima na sisi tuangalie ulimwengu waenda vipi katika kuwapendeza watoto shule, na sisi tuwapendekeze madrasa. Lakini sio sisi kubaki kusema ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Lazima tukubali tajdid, lazima tukubali kufanya mambo ya kisasa ili watoto wetu wavutiwe katika madaris, wala tusione mambo yote kuwa ni ya kizungu. Sisi alhikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahqqu biha. Nikimalizia maneno yangu, Alhabib Abubakar Al-Adani radhiyallahu anhu wa ardah asema hawa wasiokuwa Waislamu ama tuseme Western people wameweza kuwavuta watoto wetu katika mambo ya haramu kupitia michezo, wamewavuta katika upotofu kupitia michezo. Na sisi leo lazima tutumie ile ile michezo kuwarudisha katika haki, tuwarudisha katika mstari wa istiqama. Inshallah taala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika ilmu, atujalie watu wenye himma ya kusoma. Walimu na wazazi ni masuala yetu sote kuangalia watoto wetu katika fatra ya holiday kama hii, tutawafanyia kitu gani ili wasome. Madrasa kama tunavyojua leo, Ustadh Mahdhar Khitam atuambia madrasa zimekuwa hazina tena wanafunzi. Madrasa nyingi wanafunzi wachache. Shida nini? Shida sisi tumeshika uslubu ule ule, hatutaki kufanya tajdid. Kwa hivyo lazima ili watoto warudi madrasa, lazima tukubali kufanya tajdid. Babangu aliweka hivi, babako aliweka, lengo lake ni lipi? Na wewe lengo lako kama ni lile, badilisha uslub, lakini lengo libaki kuwa ni lile lile. Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhyi ma mata fina min alilmi. Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.